Alright, asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo hujasubscribe fanya hivyo, kimbia, fanya upesi, subscribe, turn on the notification bell ili kila muda tukiachia kitu na wewe unakuwa wa kwanza kuwa kujuzwa na unayajua mengi ambayo yanajiri kila pembe ya ulimwengu, unapata burudani, unajifunza na mengi kabisa humu. Niite Elvis Baya na piga hiyo kengele, darasa tulianze kinamna hiyo. Mimi kama Elvis Baya, muda mwingi nakuwa kienda kinyozi, siwezi nyoa upara, umeona eh? Lakini kuna muda naweza amua ninyoe upara. Sasa ukiniona niko na upara sishangai sana, ila ni swala ambalo pia litakuwa cha kinyoa wazi, kwa sababu hujanizoea kinamna hiyo. Ni hivyo hivyo ambavyo imemtokea George Wajackoyah ama mashabiki wa George Wajackoyah ambao wameshangaa kwa mara ya kwanza kumuona bila kile kitambaa chake cha ambacho anajifunga kwa kichwa. George Wajackoyah ambaye muda mwingi sana anakuwa na hiki kitambaa. Sasa ukweli ni kwamba ni jambo la kushangaza kuona ama kuona watu ambao ulikuwa umewazoea wakiwa na baadhi ya nembo ama mionekano tofauti ambayo umeizoea wakibadili kwa namna moja ama nyingine. Umeona eh? Hivi nione nikiwa nimevaa shota na natembea huko mjini huko, sijazoea na sina mazoea ya kutembea mjini nikiwa nimevaa short, lakini ukiniona utashangaa, si ndio? Sasa ndivyo hivyo ambavyo Wajackoyah amekuwa gumzo la mitandao baada ya kuonekana kwa mara ya kwanza kabisa tangu ajulikane mitandaoni kutokana na azma yake kuwania urais. Ni wakili huyu ambaye alionekana pasi kitambaa chake maarufu kabisa kichwani mwake, na wafuasi wake hawakukimya ama hawakunyamaza. Wao walizungumzia muonekano wa ama muonekano wake wa kitofauti kabisa, tofauti na vile ambavyo anajulikana. Mnamo Disemba 25 ilikuwa Krismasi mwaka 2022, Wajackoyah yeye aliingia kwenye mitandao ya kijamii na kuweka picha zake akiwa hana durag, akifichua kuwa alimzawadi msanii mchanga ambaye alikuwa amechora picha yake ya kichwa. Sasa Wajackoyah aliendelea kutumia siku ya Krismasi bila durag huku akipiga picha na familia pamoja na marafiki kadhaa. Wafuasi wake walishangazwa na muonekano huo, wengine wakifunguka kwa muda wote wamekuwa wakidhani ni mtu mwenye kulea nywele ndefu kabisa ama na rasta fulani hivi, lakini wakashangaa kuona ni mtu mwenye nywele fupi za kawaida tu. Ni Wajackoyah ambaye alijizolea umaarufu alipozindua manifesto yake ya kuwania urais, akipata upato uhalalishwaji wa bangi pamoja na kuuza nyama ya mbwa pamoja na ya fisi kwa taifa la Uchina. Ndivyo vitu ambavyo vilimpa maarufu kabisa mwite George Wajackoyah ambaye aliwania urais, lakini alitoka kwenye alimaliza kinyang'anyiro hicho akiwa nafasi ya tatu. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo huja subscribe, hakikisha kwamba umesubscribe, una turn on the notification bell kila muda tukiachia kitu unakuwa notified na unapata burudani, unayajua mengi yanayojiri ulimwenguni kote. Niite Elvis Baya, shukran.